Mtazamaji, tumekwisha shuhudia kwamba treni za abiria za SGR zimekwisha anza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Lakini hamu kubwa ya wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi ni kushuhudia treni za mizigo nazo zikianza kazi kama kawaida. Sasa hapa nilipo mtazamaji, ni eneo ambalo linafahamika kwa jina la Darajani, si mbali sana na jengo la Mkuki House kama ambavyo unashuhudia. Hebu jiulize, magari haya yanayopita hapa ndipo ambapo njia ya treni za mizigo ilipo. Mfano tu ingekuwa inapita hapa juu, usalama ungekuwaje? Ndipo ambapo TRC ikaona ipo haja ya kujenga handaki lenye urefu wa mita 100.9 kwa ajili ya kupitisha treni zetu za umeme za mizigo ambazo zitakuwa zikiingia bandarini. Hapa chini lipo handaki hilo kama ambavyo unalishuhudia mtazamaji. Sasa kwa ujumla, sasa kwa kipande cha kwanza na cha pili tumekuwa na mahandaki yapatayo matano hivi sasa ambayo yatakuwa yakipitisha treni zetu za mizigo pamoja na abiria. Mimi ni Beni Mwanantala na kwenda kuzungumza na mhandisi Farida Njoka ambaye ni mhandisi msimamizi wa mradi kutoka TRC. Yeye anakwenda kutuambia kuhusiana na kazi inavyoendelea katika njia hii yenye kilomita 4 za kuingia bandarini, ujenzi wake ukiwa umefikia zaidi ya asilimia 92, lakini handaki lenyewe ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 95. Tunakwenda kuzungumza naye atuambie nini kinachoendelea. Mimi ni Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV. Mvua inanyesha lakini kazi inaendelea.
Hakuna kilichosimama, bado tuko site, mpaka kieleweke. Huyo ndiyo Samia SGR, kukuza uchumi.
Hapa tupo eneo tunaloita Portlink na kama mnavyoelewa kwamba kipande cha kwanza tumeshaanza operation na sasa kazi kubwa hasa iliyobakia ni kipande cha ujenzi wa kipande cha Portlink, yani eneo ambalo linaunganisha bandari na line yetu ya mradi ya SGR. Hapa tulipo tupo eneo la Portlink, tunaita kilomita 2 na plus 600, na kazi ambayo inaendelea hapa sasa ni huu ujenzi wa kama mnavyoona tunnel imeshakamilika, lakini kwa asilimia kwa Portlink tuko asilimia 92.2 Portlink yote, lakini kwa asilimia ya hii tunnel ambayo ujenzi unaendelea tuko asilimia 95. Na kama unavyojionea ni almost kazi zote zimekamilika, lakini kazi kubwa ambayo imebakia hapa ni kumwaga zege ambayo inakuwa ina thickness ya mita 1, then pia tutaweka catenary kwa ajili ya umeme na pia kuweka cables, kulaza cables kwa ajili ya systems ya mawasiliano. Lakini pia tutaweza tukiendelea, tukienda mbele tutaweza kuona ujenzi unaoendelea pia. Kazi nyingine ambayo kubwa inayoendelea ni slope protection kwa ajili ya kuprotect maeneo hapa ili zile soil isije kaangukia kwenye reli wakati na tunafanya ujenzi au wakati wa operation. Technically SGR tunazingatia vile viwango tunasema grade separation, ambapo tunazuia mwingiliano kati wa reli na aidha barabara au matumizi ya barabara za binadamu ambao wanatembea. Kwa maana hiyo, kwa upande hapa mjini tuweza kutengeneza hii tunnel kwa ajili ya kuprotect, kwa sababu huko juu ukienda kuna barabara inapita, watu wanapita, shughuli za binadamu zingine zinaendelea. Kwa maana hiyo hivi hivyo hii tunnel ilibidi tuijenge kwa ajili ya kufanya ile separation ya grade kati ya reli na barabara. Pia ndugu mwandishi, upekee hasa wa tunnel hii ambayo unaiona kwa kipande cha kwanza hapa Portlink ni kwamba ni yenyewe iko ni tunaita ni cut and cover, kwamba tuna cut then tuna cover. Ukiachana zile zingine ambazo za kipande cha pili ambazo tuna cut peke yake, lakini hii tume cut then tuna cover. Hiyo inakuwa kidogo inaipa utofauti wa tunnel zingine ambazo tunaweza kuzijionea huko mbele.
Mtazamaji, ni ukweli ulio wazi kwamba huwezi kuwa na mradi mkubwa kama huu ukakosa mshauri mwelekezi. Sasa mhandisi John Tem ni mhandisi kutoka Koreli ambao wanasimamia kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Sasa tupo katika kipande hiki cha Port Link ambacho kinaingia bandarini. Kama ambavyo unafahamu kwamba hivi karibuni tutaanza treni za mizigo. Sasa mtazamaji, nikwambie tu kuna habari njema hapa ambayo tunakuonesha leo ni ujenzi wa njia hii ya kuingia bandarini ikiwemo handaki hili kama ambavyo mhandisi ametueleza. Sasa mhandisi John Tem anatoka Koreli. Yeye atakwenda kutuambia kuhusiana na ubora wa kazi. Je, umezingatiwa? Mhandisi, karibu sana.
Asante.
Kwema kabisa.
Salama.
Hebu tuambie mhandisi kwanza, kwa jicho lako ubora wa kazi umezingatiwa katika ujenzi wa Port Link ikiwemo tunnel hii?
Ninapenda kukuhakikishia Watanzania kabisa kwamba ubora wa kazi hii ya ujenzi wa reli ya kuelekea bandarini, yani Port Link, umekizi kiwango cha kimataifa. Manake hata requirement za ujenzi huu ni requirement za kimataifa. Tunafuata spec za kimataifa, ndio tunazotumia hapa. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa kiwango cha ujenzi huu kimefuata requirement zote za kimataifa.
Pengine sasa baada ya hapa, kwa utaalamu wako nini kinachofuata? Tunaangalia pembeni kutuona pia kuna sehemu kama unafanya protection hivi. Unaweza kutuelezea pia?
Kama mnavyoona huku pembeni yetu, upande wetu wa kushoto kuna jengo kubwa ambalo linaitwa Mkuki Building. Ni jengo ambalo linaitwa Mkuki Building. Hili jengo kwa sababu hapa tulikuwa tunachimba, tuna excavate depth ya karibia mita 8 na zaidi. Sasa hili jengo lilikuwa liko katika hatari. Kwa tukaona kabla hatujaendelea na ujenzi wetu ni bora kuliprotect, na ndio maana unaona tumejenga ukuta huo, tumejenga continuous in situ pile, na baadaye tukaweka ukuta kwa ajili ya kuprotect hili jengo ili lisiweze kudondoka. Pia unaona upande wetu wa kulia utaona pia kuna barabara inatumika na inapaswa kuendelea kutumika. Kwa kuzingatia hilo tunajenga, unaona kuna pile kule tunazijenga continuous in situ pile kama hizi tunazijenga, ambao ni ukuta pile ambazo zinakuwa kama ukuta chini kwa ajili ya kuprotect hii barabara, na pia tutajenga ukuta wa mita 3 kwenda juu kwa ajili ya kuprotect hii slope isi collapse, ili kwa ajili ya kulinda hiyo barabara. Kwa hiyo vitu vyote hivi tumeviangalia katika ujenzi huu wa reli ili kuhakikisha miundombinu mingine haiathiriki na ujenzi huu wa reli. Pia kwa physical progress, yani kwa maana ya progress ya sasa hivi iliyoko. Sasa hivi tunachokifanya tunaendelea na hizo piles na pia tunaendelea na excavation hapa, yani kwa maana ya soil improvement, excavation na soil improvement. Ni hilo tu.
Mtazamaji, kama ni mzoefu wa kufuatilia vipindi vyetu, basi kinachofanyika hapa si kigeni kwako, kwani tumeshuhudia pia miaka kadhaa kilifanyika hivi katika ujenzi wa mahandaki na ujenzi wa reli katika maeneo mbalimbali, kipande cha kwanza na cha pili. Kama ambavyo unashuhudia kuna nyasi zimepandwa, ambapo hii wanaita slope protection, lengo likiwa ni kuzuia kwa maana ya udongo usije kaingia ambapo reli inapita. Lakini kitaalamu zaidi ina maana gani hasa? Tunaye pia mhandisi Temu yupo hapa. Mhandisi, tuendelee tulipoishia. Karibu tena.
Kwanza eneo tuliloko hapa ni vizuri kulijua.
Ndio.
Tuko katika kipande cha kuelekea Port Link, kipande cha kati ya kilomita 2 plus 100 mpaka kipande cha kilomita 2 plus 500. Ili eneo unaona ni eneo ambalo lina cut, ni cut section ambao cut section yake ina mita ya kukadiria karibia mita 10, mita 10. Utaona kuna kati kubwa na unavyoona kama unaona jinsi ilivyo, tumefanya protection. Kazi inayofanyika ni kufanya protection kwa kutumia filter blanket, na tunapanda majani ambayo majani haya tunaita hydroseed kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko ili tuta lisipomonyoke kipindi cha mvua.
Safi kabisa. Kwa hiyo maanake kazi inaendelea.
Yes, kazi inaendelea.
Mhandisi, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Naam, mtazamaji, huyo ni mhandisi kutoka kampuni ya Corel ambao wanahusika na masuala mazima ya ushauri na uelekezi katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza chenye urefu wa kilomita 300, na sasa tupo katika kipande cha kilomita 4 ambacho kinaingia bandarini na kutoka bandarini. Tumezishuhudia treni hizi za mizigo zikifanya majaribio. Sasa zitakuwa zikiingia hapa mtazamaji, na kuingia katika handaki hili moja kwa moja mpaka bandarini. Kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi iendelee. Mimi naitwa Beni Mwanantala na hii ni TRC Reli TV.
Ufanisi katika usafiri na usafirishaji utaongeza.
Kuongezeka.